Kuna upako wa ghafla ambao unakuja juu ya nchi. Kila nabii aliyesemwa mshangilie. Biblia inasema hivi, furahini enyi mbingu na mitume na manabii, maanake Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Muda sio mrefu, manabii waliokuwa wanatukanwa, Mungu anakulipia kisasi. Manabii ambao walisema, Mungu anakulipia kisasi. Manabii ambao waliona, Mungu anakulipia kisasi, kwa sababu Mungu anaenda kushuka ghafla. Na kwa sitetei manabii wa uongo. Manabii wa uongo Mungu pia atawatandika. Nazungumza manabii wa Mungu wa kweli, wanaofanya kazi ya Mungu wa kweli. Haijalishi na madhaifu, haijalishi na madhaifu, haijalishi alikufanya nini. Funga, shut your mouth. Haijalishi alifanya chochote kwako nini. Kama nabii wa Mungu wa kweli, hata kama ana madhaifu yake, nyamaza, muomba toba, kwa sababu Mungu atakuja kukulipa kisasi. Hata kama alikosea, Mungu atamshughulikia mwenyewe. Musa alikosea. Biblia inasema ghafla, ghafla Mungu akaongea na Musa ghafla, wingu likashuka, Miriam na Haruni wakaitwa, Miriam akapewa ukoma. Miriam alikuwa nabii. Alikuwa nabii. Haruni alikuwa nabii. Lakini Musa alikuwa Mungu. Kuna watumishi ambao mnawasema sio watumishi, ni miungu. Wewe ni nabii, unamsema nabii mwenzio, haujui kwamba huyo nabii ambaye unamsema ni Mungu. Katika roho anaweza akafungua moto. Kwa hiyo kuna miungu. Na ndio maana ule moto uliwashwa na Nebukadnezar ulikuwa ni moto wa miungu. Ili Nebukadnezar sanamu yake inamiwe. Kwa hiyo miungu huwa inapima kwa moto. Na ndio maana Mungu alijifunua ndani ya ule moto, kwa sababu alikuwa na uzima moto wa Mungu wa Nebukadnezar, ile sanamu. Sasa akwambie wewe ni nabii. Miriam alikuwa nabii, lakini alimsema Musa. Si akwambie watu wafahamu rank katika ulimwengu wa roho, watu wasemi ovyo. Inategemea rank yako ni ipi. Shida sio kwamba Musa alikosea, shida ni kusema rank. Kiwango cha Musa na kiwango cha Miriam hakikumruhusu Miriam kuongea mambo ya Musa. Kuna manabii wengine wanaongea mambo ya manabii wengine, hawajui ni kosa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa rank. Sasa usipojua rank yako, utaingia rank ya mtu mwingine, utapigwa. Yaani lazima uelewe rank in the spirit. Kama wacheo wanaelewa, ndio maana Biblia inasema hivi, alipomzungumza Musa, Mungu akasema on the spot, tukutane kwenye hema, tukutane kwenye hema. Walipokutana kwenye hema, Biblia inasoma inaniambia wingu likashuka. Biblia akasema, kwa nini mnamsema mtumishi wangu Musa? Musa nitaongea naye waziwazi. Akawa nabii katikati yenu, nitaongea naye kwa njia ya ndoto au maono. Maana yake tayari kuna manabii ambao wanaongea na Mungu waziwazi, na kuna manabii ambao wanaongea na Mungu ndoto na maono. Sasa huyu naongea naye waziwazi, maana yake nishasema naye. Ranki ya mimi kuongea mimi na yeye ni tofauti na ranki ambayo mimi natumia kuongea na yeye nabii wa kawaida. Ndio maana kuna sehemu nyingine Musa na manabii, maana yake Musa alikuwa nabii. He was more than a prophet. Sasa kuna watu ambao wanazungumza tu watumishi wa Mungu bila kuangalia ranki katika ulimwengu wa roho. Kuna walimu ambao hauwezi kuongea. Kuna manabii ambao hauwezi kuongea, ranki yako ya kuzuia. Ndio maana Elisha anamwambia najua, nyamazeni. Kuna manabii ambao hauwezi hata kutoa ujumbe kwao kwa sababu ranki inakuzuia mpaka uombe kwa Mungu, Mungu aseme naye. Mungu akupe hekima kwenda kusema naye, la sivyo utapigwa laana. Na hiyo laana itakupata kwa sababu ranki inakuzuia katika ulimwengu wa roho. Sio kusema, kwa sababu kitu ambacho kiligomba sio kama Musa kukosea, alikosea, lakini ranki yao haikuwaruhusu kuongea. Kuna maneno ambayo umwongeaji wa mtumishi ranki yake inakumaliza. Mungu ananiambia nikuombee toba. Wewe ambaye ulikuwa unasema watumishi wa Mungu bila sababu, ni mtumishi wa Mungu lakini ulikuwa unaongea watumishi wengine wa Mungu kwa sababu haukujua ranki walizokuwa nazo katika ulimwengu wa roho. Na sio kwamba ni wao wanakupiga, bali ni ile ranki ya mahusiano yake na Mungu uliingilia. Kwa sababu hujui mahusiano yake na Mungu. Unaangalia udhaifu wake. Musa alikuwa na hasira. Unaangalia udhaifu wake, alioa mwanamke yoyote, alioa vita ya Musa alimsema kwa sababu ya ndoa yake. Lakini ile rank ya cheo alichokuwa nacho katika ulimwengu wa roho, Mungu aliniambia kuna watu ambao walikuwa wanaongea juu ya maisha yangu na ndoa yangu. Bwana akaniambia hao watu rank yako inaenda kuwamaliza. Mungu aliniambia this time this month kuna watu ambao walikuwa wanasema vibaya juu ya maisha yangu, kuna watu ambao walikuwa wanasema vibaya juu ya mahusiano yangu na ndoa yangu, kuna watu ambao walikuwa wanaongea vibaya. Mungu amesema ile rank kama ambavyo alifanya kwa Musa ndivyo atafanya kwetu na kwa watumishi wengine. Katika ulimwengu wa roho kuna watu watapigwa kwa sababu kuna watu ambao watapokea ukoma. Lazima tuombe toba kwa Mungu ili Mungu atusaidie.